Karibu katika kumbukizi, na leo hii tutakwenda kumwangalia kwa undani kabisa. Ni majonzi yametanda katika dunia, ulimwengu ambao ulizoea kusikia nyimbo za Ron Kenoly. Ron Kenoly alizaliwa mwaka 1944 akiwa mwimbaji wa Injili kutoka taifa la Marekani. Alikuwa ni mmoja wa waimbaji waliotumiwa na Mungu kuifikia dunia kupitia ibada iliyojaa upako na unyenyekevu. Ron Kenoly alikuwa zaidi ya mwimbaji, alikuwa chombo cha Mungu kilichotumiwa kuinua jina la Yesu katika mataifa mengi ya ulimwengu. Kwa wengi wetu hatukuanza kwa kuelewa lugha, maana ukikumbuka miaka hiyo kwa mataifa mengine lugha ya Kiingereza ilikuwa ni ngumu, lakini tulifahamu uwepo wa Mungu kupitia nyimbo zake. Zilikuwa nyimbo zilizojaa upako, zikiingia moja kwa moja moyoni na kuamsha ibada ya kweli. Hakika ibada ya kweli, hata usipojua lugha unaweza ukajua ibada sasa inaanza na ibada inaendelea. Ndivyo ilivyokuwa kwa mwimbaji huyu. Nakumbuka enzi kanda za kaseti tulizifuata kwa bidii, tukizinunua kwa kuzisikiliza mara kwa mara. Hapa ndipo wengi wetu tulijifunza kumwabudu Mungu kwa kweli kabla hata tujaelewa nadharia au mbinu za music. Mimi binafsi nilibarikiwa sana kupitia DVD yake iliyoitwa kwa ilienda kwa jina la Lift Him Up. Haikuwa tu DVD ya muziki, ukipata muda kwenda itafuta kwenye YouTube, bali ilikuwa darasa, ibada, mahali ambapo moyo unanyenyekea na jina la Yesu linainuliwa juu ya kila mtu. Kupitia DVD hii nilielewa kwa kina kwamba ibada si sauti tu, bali ni msimamo wa moyo. Nilijifunza kumwinua Bwana bila kujionyesha, bali kumtukuza yeye pekee kupitia uimbaji wake. Imani ilihubiriwa, mioyo ilitulia na matumaini yalifufuliwa. Alituonyesha kwamba haijalishi unaimba kwa lugha gani, kilicho cha muhimu ni Roho Mtakatifu akuongoze na upako wake utatiririka popote ulipo. Na Mungu atukuzwe hata kimataifa. Leo hii tunapokumbuka maisha yake, hatulii kwa huzuni tupu, bali kwa shukrani, kwa sababu mtu anaweza kuondoka, lakini ibada aliyoipanda inaendelea kuzaa matunda duniani. Mauti ya watakatifu wake ni thamani machoni pa Bwana. Zaburi ya 116 mstari wa 15. Ron Kenoly amepumzisha katika mwili, lakini sauti yake bado inaishi na urithi wake haujafifia kamwe. Huu ni ujumbe wa faraja kwa dunia. Mungu bado anatafuta waabuduo wa kweli, na mbegu ya ibada uliyoipanda itaendelea kuleta nuru kizazi hadi kizazi. Pumzika katika utukufu, ibada yako itaendelea kuishi. Kwa heri Ron Kenoly. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaisikiliza kumbukizi hii, endelea kumwabudu Mungu. Hakika Mungu anaabudiwa na wale wanaomaanisha, wale wanaoabudu katika roho na kweli. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia Ufalme TV. Tutakuwa tukikujuza yale yanayojiri, yako ya huzuni, yako ya furaha. Duniani tunapita, lakini natakiwa uache legacy, acha kumbukumbu, hata watoto wako au vizazi vingine wanaokujua wasiokujua, ifike mahali unapotoweka katika hii dunia, wanaungana na dunia nzima kusema hakika huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Stay tuned na Mungu wa mbinguni akubariki.